Nasema ujenzi sio kwamba umechelewa kutokana na uwezo wa mkandarasi au swala la pesa, bali kuna mambo mawili makubwa yaliyopelekea uchelewaji wa spidi ambao watu wote tulikuwa tunategemea. La kwanza ni swala la mazingira ya mvua. Sote tunafahamu ya kwamba bado nchi yetu inaendelea kupata mvua. Lakini la pili, kulikuwa na mabadiliko ya design, mojawapo kuongeza idadi ya vituo vya mwendokasi na sasa vimefika 29. Lakini ukubwa wa vituo vyenyewe, kwa sababu uchambuzi umebaini ya kwamba Temeke ni wilaya mojawapo yenye watu wengi. Hatutaki kufanya makosa yaliyojitokeza na suluba ambayo imeendelea kutokea kwa watu wa Kimara. Maana yake tunataka Temeke iwe ni mwarobaini. Unapokuwa na mradi, kila hatua ukitekeleza, kuna baadhi ya mambo unayogundua, unayaboresha zaidi ili kuweza kuongeza tija. Kwa hiyo matumaini yetu ya kwamba haya yote yameshakwisha kufanywa kazi na kwa sasa wako kwenye ujenzi, na mnaona ya kwamba hiyo concrete inawekwa mita 500 kwa kila siku, na wiki ijayo wataongeza line ya pili, maana yake itakuwa ni urefu wa kilomita 1. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja utaona improvement kubwa. Hapa tulipo kuonyesha tu kwamba ni changamoto ya mvua, ni kwamba hilo daraja unaoliona linatakiwa kufumuliwa lijengwe upya, lakini ibidi watengeneze njia mbadala ili kutokusimamisha shughuli za kiuchumi katika wilaya ya Temeke kuingia katikati ya jiji. Na kama unavyofahamu ya kwamba barabara hii si tu kwamba ina save watu wa Temeke, bali ina save watu wote wa kusini, kwa maana Mtwara na Lindi. Kwa mantiki hiyo inalazimika kutengeneza barabara zingine za kupunguza usumbufu wakati wanajenga katika hilo daraja na kuwezesha watu kuendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi huku ujenzi ukiwa unaendelea. Matumaini yangu ya kwamba mwezi wa 5 mwanzoni tutaona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tuna urefu wa kilomita 20.3, lakini pia tuna laini 4 jumla na mwendokasi zinakuwa laini 6. Maana katikati ni laini 2 ya mwendokasi, pembeni ni laini 2 na pembeni ni laini 2, maana jumla zimefika laini 6. Tafasiri yake ni nini? Maana hata hiyo lami unayoiona barabarani kutoka Temeke kwa maana ya Mbagala mpaka katikati ya jiji, nayo itafumuliwa na kujengwa upya. Pesa rais ameshatoa, ikiwemo na madaraja makubwa mawili. Moja ni ile inatoka Chang'ombe kwenda kuunganisha Kawawa Road, lakini ya pili flyover inayojengwa kutoka pale kwenye makampuni yetu ya mafuta na kwenda moja kwa moja stesheni. Sasa mfahamu ya kwamba barabara hii sio fupi, ni ndefu na ina sehemu kubwa zingine mbili, ambao moja inaenda mpaka stesheni kwenda kuungana na bandari. Kwa maana ndugu zangu waliotoka Zanzibar wanaweza wakaingia kwenye mwendokasi na kuletwa mpaka Mbagala, lakini upande wa pili napita Chang'ombe kwenda moja kwa moja Kawawa Road na kumalizia Magomeni. Maana yake wale wa Magomeni pia wana uwezo wa kuja mpaka Temeke Mbagala kwa kupitia mwendokasi. Ndio maana vituo vimeongezeka kufika mpaka 29. Hii kazi yote inafanywa na inasimamiwa vizuri na ndugu zetu wa TANROADS, na wao ndio waliona ni vyema kufanya maboresho ili tusipate changamoto iliyokwisha kutokea kwenye baadhi ya maeneo mengine.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.